Watu wa Baringo wote. Bwana Waziri, mimi nina furaha nikisimama hapa. Kwa wale wanijui, naitwa Mheshimiwa Joseph Lotodo, nilikuwa mjumbe wa Baringo East ambaye ni Tiaty constituency. 1992 mpaka 2002, mwaka 10. Nilifanya na Nyayo. Nilikuwa kijana, nilikuwa assistant minister ya East African Cooperation na IGAD, ile ilikuwa ya Biwott ama ilikuwa ya nani yule. So niliingia kama niko mtoto mdogo 30 years of age. Na kwa sababu sijui hata uongozi inatoka kwa Mungu vile college, Egerton College, nikakuja kufanya agriculture, nikalimia hao mashamba, hata Kashela Dam mimi ndio nilijenga ile barabara unatoka ile madams kidogo kidogo. Kwa hivyo ni nzuri, Mungu anatumia mtu kwa njia yoyote. Nami nikasema wacha nipunguze kwa sababu ya ile shida ya Baringo, vita ambayo ilikuwa haikuna, ilianza 2005 kuja pande hii. Mimi nikasema mimi nimekuwa mzee, sangine Mungu atanitumia niwe suluhu ya hii mambo nikishikana na wazee wengine. Mwaka jana I had to make a very difficult decision. Nikasema ili niingie hii maneno vizuri, kuna opportunity ambayo Mungu ilituma kutoka, sijajua ilikuwa namna gani. Kuna wale wazungu ambao walikuwa wanatumia, walishughulia mambo ya Rwanda 1994 genocide. Walianza shule pale ya kufundisha watu mambo ya amani kupitia Biblia. Ndiposa walikuja hapa Kenya 2 weeks, na ajabu tulikuwa tumeshikana kwa East Pokot, tulishikana na pastors wetu, Pastors Fellowship na Council of Elders. Mimi nikasema nitakuwa hapo ili tutafute suluhu ya hii mambo. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Wakati nilienda Rwanda mwaka jana kumaliza, nilikutana na watu wa nchi mbalimbali za America, Britain, Europe yote, Afrika kwa jumla, wale ambao wana shida wanapigana. Lakini hii yetu ni tofauti kwa sababu huyu mtu hajasoma na ako Kenya na anavaa shiti moja na ako msituni yake. Kwa hivyo Mungu akafungua hiyo, nashukuru kwa sababu ile kazi tulianza from last year na wale multi agency mlituma askari wale, nashukuru RC Bwana Abdi, nakushukuru. Hawa watu wamefanya kazi ya ajabu. Tuliingia, tulikuwa naenda huko villages na machiefs, chiefs wetu, MCAs, mpaka mjumbe wote, tukasema twende tuongee na watu yetu. Kisha ajabu ni hii, wakati wa uhuru, Sessional paper number 10 of 1965 ilisema kuna adui ngapi? Poverty, yani umaskini, ignorance, kutosoma na magonjwa. Sasa tulibakia na ile hii magonjwa ni ya kila moja, lakini tuliwachwa na ile poverty na ignorance. Mzungu akasema ukitaka kujua ile kitu expensive zaidi, ukifikiri education ni expensive, try ignorance. Sasa sisi ndio tumeleta shida, na nataka kusema kwa watu ya Baringo na watu ya counties wale wote tano, nataka kusema pole kwa sababu watoto wetu walimwaga damu ya watu. I have to apologize for that one as an elder, kwa sababu mimi ni Kaplelach na wale Murkuto ni vijana wangu na wamekosa wasama, lakini Mungu ametujalia wakati tulikuja tukaongea na hawa Bwana CS, kumbe watu wasipoongeleshwa new way of life hawezi kujua. So wakati tuliongelesha hawa kwenda huko kuambia neno la Mungu mpaka tukaenda Silale. Silale ni nchi ambaye ni ya kipekee, ndio unaona bado nasumbua watu mpaka sasa hivi, hakuna mtu ameingia huko. So wakati tulikuwa nahubiri neno la Mungu pale, pastors wanahubiri Yesu mwana wa Mungu alikuja kufa kwa ajili yetu. Kijana, unajua Yesu? Akasema mimi nimehama juzi hapa, uliza hawa Yesu ni nani kwa hapa. That thing touched my heart kwamba hatujafanya kitu. Hiyo kitu iligusa roho kwamba hata tukiongoza watu na kumbe hatujagusa hawa watu kujua neno la Mungu ni bure. Kwa Kwa hivyo Bwana Waziri, nashukuru kazi multi agency wamefanya, viongozi wote wamefanya, na saa hii hatuna complaint. Tunashukuru serikali ya William Ruto kwa sababu amegundua shida yetu. Aligundua shida yetu kwamba you are dealing with an illiterate person, haangalii TV, hajui ile mambo mnafanya kwa Kenya. Mpaka saa ile saa ingine unakuja kambi ya samaki last time, wengine wanaenda kuiba mbuzi hapo kwa sababu hajui kama CS iko pande hii. Unaona? That ignorance. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Yale ambayo mmetupatia 14 schools. Tulikaa na county commissioner akakuja tukapanga vizuri. Zile police station very important. Ni ya maana, tunashukuru. Mungu abariki hiyo. Kile kitu ambacho tunasema tu tunashukuru kwa Kolowa sub county. Kwa sababu shida yetu ilikuwa ni wale wanatoka huko Kolowa mpaka hapa Nginyang na ni mbali sana. Kwa hivyo utamalizia tu hapo ile dio ya Lowat hapo ndio iwe ishikane na wale wengine wa Marakwet West. Na wakati ulikuwa waziri wa barabara, kuna wakati nilikutana nikaandika kitu bridge ya Lomboshon ndio watu wapate free access, na ile bridge ya Chemusuk, bridge ya Lomboshon, bridge ya Chemusuk na ile ya Dira inakuwa freestyle, si ndio? Seamless movement. Na tumeoana bwana. Unajua wale watoto wa Marakwet iko Pokot ni wengi sana. Hata wale ambao wanatatiza Marakwet ni wale watoto wa wasichana ya Marakwet. Zaidi ndio iko na mtu mix na kwanga hatari sana. Kwa hivyo ni mzuri kuwachanganya hawa. Jambo la nimesema, watu wamesema mambo mengi bwana waziri, nashukuru. Kuna nimekaa chini na kuangalia mambo ya insecurity issues in East Pokot. Kuna certain trend. Na pia RC nafikiri wanajua hiyo kwa sababu niliona vile alikuwa anaongelesha watu, anaongelesha sisi kwa sababu ni pastoralist akipepeta. Unaona wakati tulitengeneza hiyo mambo ya peace yote, hata juzi ulikuja hapa Kambi Samaki kuongea vizuri. Wengine wakatoka tu hapo wakaenda mpaka Arabal. Si waliuliwa wote wawili ama namna gani? Alafu wengine wanataka kwenda huko, wanakuja tena kufika mahali walifukuzwa kufika mahali, anakuja kutembea tena anakuja Loruka akawawa. Isa na ni saa 10 mchana. Huyo mtu yuko na akili kweli? So ni neno la Mungu inataka kuwekwa hawa. So ninasema the best place, Silale ward has been a ward for 35 years. Na kulingana na katiba yetu the 1450 wards inatakana kwa division zote. Hii ya Silale mahali ambayo inatusumbua ingetakikana like yesterday ili tumalize hii maneno na kuweka police station hapo. Na pia kuna kitu ambacho tumeona dawa ingine hapa Chepkalacha Korosi division pale Korosi ndio inapiga Arapal, watu wanapitia kenda Arapal na ukienda huko huko nini Mkutani na ukienda pia Kiserian. So hapo kabisa inatakana iwekwe police station. Mimi na support hiyo kabisa vile tulisema. Na la mwisho tumeongea socio-economic development which is obvious. Education inatakana kwa wingi, hata adult education. Kwa sababu kitu ambacho tumejua tunataka neno la Mungu liingie wao watu. Na ni ajabu, Mungu anafanya maajabu. Wale wamesoma Biblia. Kuna kijana ya kabila moja anasoma Biblia kwa Kipokot sahihi, aliwacha neno mambo ya uwizi. Na hiyo ni mtu ambaye hatari hata ameweka hii kola. Kijana mdogo sana. Ako sahihi advocate ya Dome, anafanya pale Kapau, na anasema mimi ninaenda neno la Mungu. Na nikasema Mungu akubariki kijana.
Sawa.
Wewe umetuokoa.
Asante.
Ya mwisho tu nataka kupeka solutions. Solutions.
Moja.
No, na tukuweke kwa sababu ni hii kitu ni ya maana, nawekea wewe solution ambayo inakuwa. Mimi nasema waziri, mambo ya equalization fund ni ya bunge. Lakini mimi kama East Pokot ama Tiaty nataka kusema kama kungekuwa namna ambayo equalization funds ingetumiwa ipatiwe watu wa jeshi na watu wa NYS kututengenezea hizi vitu, ingekuwa bora. Kwa sababu for the last 3-4 years wakati equalization ilipitishwa 400 million, we are getting 400 million every year, na hakuna mtu tunasikia watu wanagawa hapa tu kisha inapotelea hapo, hatuna vitu yote. This is one of the amazing problems. So think of how to, pale kuna problems, that law should be adjusted, should be amended to allow for provision of the government to use Military ama NYS kutengeneza sisi wawachane na hii contractors ambaye anasumbua watu akili. Ya mwisho, ya pili, mimi naelekea kwa governor. Governor, nimekuja mambo ya peace na nilikuwa nimekokota wazee na tumeongeana na hao watu. Kuna kitu ambayo inakosa kaunti yako, docket ya peace building, conflict management and cohesion, which is in West Pokot, Marakwet, Turkana, Samburu na Laikipia. What is not happening and you are suffering? Hii watu wanauliwa kila siku kutoka hapa, hii yote wewe usikini ni watu wako. Na kuna watu wamejitoa kama mimi Lotodo. Me I go on foot. Natembea huko, najua hiyo vijiji zote. And they know me, nilikuwa mjumbe wao, they know me. Nikishikana na retired chiefs na wale mapastors tukiomba mambo ya peace na tuna neno la Mungu tunatembeza, sinafanya kazi. Ndugu yangu, this thing must be done this time. Ipate allocation ndio tuwe vizuri. Ingine nataka kushukuru, kuna kitu ambayo ni ya county.
Malizia hapo mheshimiwa sasa.
Sawa sawa, kuna kitu ya county ambayo na advice tu.
Malizia hapo tu.
Ningesema hivi bwana governor na CS. Kuna hizi areas unaona kama ni fani fani hii kuna shida kama Loruk Mukutani. Why don't you do a joint market? Ita watu wa Saimo Soi na wale wa Loiyamorock, ward admin, chief kuja hapo, form committee moja. Tafuta clerks ya Loiyamorock na ile ingine, na hiyo pesa wanakata soko iwe moja, watu wanakata yao wanapeleka huko, alafu inakuja kwa huko, kuliko mtu kusema letee mimi ng'ombe, unauza ng'ombe yangu na wale unapelekea hakuna ng'ombe, hakuna kitu. So hiyo ndio itakuwa peace. Na pia Mukutani niliona that's a great solution.
Sawa mheshimiwa. Sawa sawa.
Ya mwisho naomba waziri.
Sawa.
Waziri, nakuomba hivi. Kuna wakati tulijaribu mambo ya peace tukatoa vijana kumi kumi kutoka Turkana, kutoka mahali pengine. Sikia, tulitoa vijana NCIC walitusaidia na wale Interpeace. Wakatoa vijana wale sugu. Tulisema chakua tano tano tano, nafikiri RC wewe unajua. Tukatoa tano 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 tano, tukachukua, tukapeleka mpaka Nairobi. Baptist Church, you know it is your church. Tukaenda kufanya kanisa hapo. Baada ya hiyo wakapelekwa Yatta na huko wakaona mtu iko na small piece of land na anasema anasomesha watoto wake na hana mbuzi. So it means sisi tunategemea mbuzi na kuna alternative source of livelihood. So ningeomba hivi, kwa sababu wewe ni minister sasa, ningeomba our group of those tax boys hiyo na uunganishe chiefs, tuende Rwanda pale nilienda, waone vile uhasama inaweza kurudisha nchi chini.
Haya, tupigie makofi mheshimiwa. Tumalizie mheshimiwa, nataka kualika Mama Lily Cherono.
Sasa boy, sasa ngarake torot.
Maliza, maliza tu hapo.
Mungu akubariki.
Asante mheshimiwa. Na uendelee.